Sehemu zote hizo mbili nilipita nikakuta watu wengi. Ni Watanzania wangapi katika nchi hii wanasumbuka kama wanavyosumbuka nyinyi? Inaonekana tatizo ni kubwa. Tunaweza tukatumia utaratibu wa dharura wa kutatua matatizo yenu haya, lakini kuna wengine ambao waziri hakufika ikiwa bado kuna matatizo. Kweli sio kweli? Kwa hiyo nataka nichukue fursa hii kutoa maelekezo ya ujumla wake kwa Tanzania nzima, ili changamoto kama hizi zikome Tanzania nzima, na hakuna sababu hiyo, hakuna sababu hiyo. Kama kuwezeshwa, NIDA imewezeshwa vya kutosha. Nikutolee mifano, kwa miaka mingi sana kuna tatizo la vitambulisho. Watu wengi walikuwa wana namba za utambulisho lakini hawana kadi za utambulisho kwa miaka mingi sana. Na mimi nilikuwa napata tabu sana hata bungeni kujibu maswali ya majibu ya maswali ya waheshimiwa wabunge kwamba ni kwa nini wao wana namba lakini hawana kadi. Na nikawa naeleza namba hiyo haina matatizo, unaweza ukaitumia, lakini kwa tunazungumza tu, kikweli aliyekuwa na namba anastahili awe na kadi. Nimeelewa hilo sio tatizo tena, nimeeleza hilo sio tatizo tena. Sasa hivi serikali ya sita ya Dr. Samia imelimaliza tatizo hilo. Iweje leo liendelee kuwa bado tatizo? Maana kuna shida ya usimamizi kwenye NIDA, lazima niseme wazi kabisa. Na ndio maana namuuliza hapa in charge wa NIDA, ni mara ngapi, ni mara ya mwisho lini viongozi wa NIDA wamekuja hapa? Hata hakumbuki. Yaani viongozi wa NIDA ni kukaa tu tena hapo Kibaha sio mbali, kukaa makao makuu tu, hawajui matatizo ya wananchi huko. Haiwezekani mpaka aje waziri aone usumbufu wa wananchi. Waziri ataenda maeneo mangapi? Kuna changamoto na matatizo ya kiusimamizi kwenye NIDA, lazima ile liseme wazi hadharani. Nataka niwaelekeze hayo yote yaliyozungumzwa hapa, yote yaliyozungumzwa, kama kuna usimamizi mzuri wala asingekuwa tatizo. Haiwezekani leo niambie kuna tatizo si la mtandao. Hiyo ni hoja hiyo? Ni hoja? Wewe niambie kwamba leo kuna matatizo ya network, sio mifumo, ni hoja hiyo? Kama kuna uongozi na usimamizi mzuri unaojali matatizo ya watu katika NIDA. Kwa nataka nitoe maelekezo kwa uongozi wa NIDA, viongozi wa NIDA, nikianzia mkurugenzi mtendaji. Kwanza atambue kwamba kuna matatizo katika taasisi yake. Na nisema hilo hadharani, si kauli yangu. Mimi nasema kuna shida kubwa, lazima uongozi wa NIDA ufuatilie na utatue changamoto hizi ambazo ziko ndani ya uwezo wao. Nyingi nyingi ya hizo ziko ndani ya uwezo wao. Leo anazungumza mkuu wa wilaya hapa, yeye anakuja mapema, anaondoka yeye mapema. Hii tunahudumia watu 120. Kwa nini? Kwa hiyo ndugu wananchi, poleni kwanza, poleni sana katika hilo, lakini nimelichukua kwa niaba ya Watanzania wenzenu. Serikali haiwezi kukubali hata siku moja kwa hiyo mnapata shida. Hii ni serikali ya watu na watu wenyewe ndio nyinyi.